Yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl fa asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum qala antum sharrun makanan wallahu a'lamu bima tasifun. Qalu ya ayyuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabira fakhudh ahadana makanahu inna naraka minal muhsinin. Qala ma'adha Allah an na'khudha illa man wajadna mata'ana 'indahu inna idhan ladhalimun. Falamma stay'asu minhu khalasu najiya. Qala kabiruhum alam ta'lamu anna abakum qad akhadha 'alaykum mawthiqan min Allahi wa min qablu ma farrattum fi Yusuf falan abraha al-ardha hatta ya'dhana li abi aw yahkum Allahu li wa huwa khairul hakimin. Irji'u ila abikum faqulu ya abana inna ibnaka saraqa wama shahidna illa bima 'alimna wama kunna lilghaibi hafidhin. Was'alil qaryata allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil asa Allahu an ya'tiyani bihim jami'a innahu huwal hakim, innahu huwal alimul hakim. Watawalla anhum wa qala ya asafa ala Yusufa wa biyallat aynahu min alhuzni fahuwa kadhim. Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan aw takuna min alhalikin. Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa 'ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Baada ya kuelezea namna gani utafiti wa kutafuta ile Suaa al-Maliki na namna gani ilipatikana, na kwa kuwa kabla hawajatafuta walikuwa wameshaulizwa, je, sisi tuna uhakika tumeibiwa au tumepokonywa au tumetukuliwa, nyinyi mwadai hamkutukua, je ikipatikana? Na hii ndio mara nyingi, angalia Qur'ani, nikasema sisi Waislamu miskini twasikitisha sana, twawekeana watu mikataba, twawekeana na nini. Ilikuwa nidhamu ni nini ya Qur'ani? Mtu amekuja, mimi nitawafanyia, usipotufanyia hebu tupe mwenyewe, usipotufanyia tupe kumbukumbu we mwenyewe, we wataka nini? Tuliangalie yeye amesema nini, msipowafanyia basi mimi kadhaa kadhaa, au msipowafanyia na nyinyi nifanyeni kadhaa. Ewa, itakuwa mtu amejihukumu yeye mwenyewe, hajahukumiwa, amejitolea hukumu yeye mwenyewe. Ilipokuwa imethibiti kitafutwacho kiko kwa Binyamin, na ikawa hukumu wameshaitoa wao wenyewe kwamba akishakupatikana abakishwe katika mji ule ambao kwamba sio wao, na awe ni mtumwa wa kumtumikia yule aliyomtukulia. Wakaona sasa, wakaanza lile ambalo kwamba lazungumzwa siku zote, Innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalila, yalo moyoni ulimi hujepa. Waswahili wamefupisha huno ubeiti, Waarabu wasema innal kalama la fil fuadi, maneno siku zote kawaida huwa yako moyoni kitambo. Wa innama ju'ila lisanu, umejaliwa huu ulimi kazi yake ni kuyaeleza yaliyo moyoni. Na ndio Waswahili wakasema yalo moyoni ulimi hujepa. Mtu mara nyingi hujulikana haswa wakati wa tukio, akaweza kutoa kile kiliomo ndani ya moyo wake. Hapo hapo wale wakaanza wakasema in yasriq, qalu in yasriq, walipoona kwamba imeshapatikana kile kitu kimepatikana na kimepatikana kwa ndugu ambaye sio ule upande wao, wakasema in yasriq, ikiwa amejepa, faqad saraka akhun lahu min qablu, si mwanzo hawa kuiba, hawa wizi kazi yao. Hii katika lugha ya Kiarabu huitwa qadhiya shartiya, yani kama umwambie mtoto ukijitahidi utafaulu, manake na hoyo ikiwa amejepa uwizi kazi yao, shawahi kujepa ndu yake kabla yake. In yasrik faqad saraka akhun lahu min qablu. Haya, ndugu yake ni nani? Wakusudia manake hoyo ana ndugu baba na mama, aliwahi kuwa mwizi pia, naye ni Yusuf. Je, Yusuf aliwahi kuiba? La hasha. Ikiwa muna kumbukumbu tulielezea kwamba mwenye kuiba katika institution au katika sharia na kanuni za kina Yusuf kule, ukiiba kwenye nyumba khalas, wewe utabaki ni mfanyikazi wa ile nyumba. Ukiiba msikitini, wewe utakuwa ni mfanyikazi wa pale msikitini. Nabii Allah Yusuf alilelewa na khalati yake na amati yake, kwa lugha ya kwetu shangazi, ndugu ya babake wa kike. Akampenda sana Yusuf. Babake Nabii Allah Yusuf ambaye ni Yaqub, ilipokuwa sasa ataka kuhama, lazima mtukue mtoto wake. Shangazi ampenda Yusuf kama mwana wa nduye, na baba ampenda, ataka kumtukua mtoto wake. Ndiye akumwambia niachie, haiwezekani, kwa sababu baba ashatoa hukumu, mimi nataka kumchukua mtoto wangu. Walikuwa wana ukanda wameatiwa na baba yao. Baba yake Nabii Allah Yaqubu ni nani? Ni Ishaqa. Nabii Allah Ibrahim alikuwa na watoto wawili, Ishaqa na nani? Na Ismail. Ishaqa akamzaa nani? Yaqubu akamzaa nani? Yusuf. Sawa? Shikeni pazuri hapa. Nabii Allah Yaqub ndio babake Yusuf. Aliatiwa ukanda na baba yao ambao ni nani? Ishaqa. Hunu ukanda ulikuwa na nduye wa kike ambaye alikuwa akimlea Yusuf, na huyu ni mkubwa wa Yaqub. Huyu shangazi akaona hakuna ndia ya kuweza Yusuf asitukuliwe, ngoja huu ukanda nitautia kwenye begi la nani? La Yusuf. Yusuf akitoka na babake mitapiga yoyo, haye nimeibiwa. Ha, umeibiwa nini? Ule ukanda wa baba umetukuliwa. Yakubu anena mimi sikutukua. Yusuf mimi sikutukua. Kupigwe tero, kusachiwe, kukasachiwa. Ukanda ukaonekana kwa nani? Yusuf. Malipo ya aloiba ni kufanywa nini? Kubakia pale nyumbani. Ndio hono wizi walomtajia. Maana mtu mwingine atatoka yasrik, ikiwa ameiba huyu Binyamin, fakad saraka, aliwahi kutangulia Yusuf. Ha, kumbe Yusuf aliwahi kuwa mwizi? Ha. Yusuf alisingiziwa uwizi, nao ilikuwa sio uwizi, Lakini kwamba wao wajua, Waswahili hukwambia ukiwa na bahati mbaya ukimeza mboga humea bangi. Wewe umetia ni mchicha na ikamea bangi. Sasa wewe hata ukafanya jema utaonekana wewe ni nini? Uovu. Hakuiba, hakutukua, lakini kwao likabaki lile ni kama tusi la kuweza kumtukana ule utakaye kumtukana. Sasa ndio hapa wakadhihirisha, hawa kuiba kazi yao, aliwahi kuiba ndu yao. Mufasirina watuambia, watu wa tarehe watuambia wale ndugu tu moja kwa moja ile suaa, ile pishi ya kupimia ilipotolewa kwa kina Binyamini, walisema nyinyi watoto wa Rahil. Tumesema Yusuf na Binyamini mama wao alikiitwa nani? Rahil. Sisi huitwa Rahilu, Rahilu. Wabajuni utasikia Rahilu, Rahilu. Ni Rahil ndo mamake Yusuf na mamake nani? Binyamini. Sasa wakamwambia wale ndugu wale, waambia nyinyi watoto wa Rahilu muna matatizo, mkutuletea matatizo tu, balaa yote tupatao sisi kwa ajili ya nyinyi watoto wa Rahilu. Binyamini akawajibu, bal watoto wa Rahilu wapata matatizo na mitihani kupitia nyinyi, nyinyi ndio mmekuwa mitihani kwa watoto wa Rahilu. Yusuf yale yote uyasikia, ametajiwa mamake, lakini fasabrun jamil, subiri tu. Sasa hawa wakamwambia, wakanena na hilo. Sasa baada ya kunena lile, kisha akamwambia yasrik, kiwa amejepa, faqad saraka akhun lahu min qablu, kuna ndugu yake kabla yake yeye aliwahi kujepa. Manake ni kama kutolea sababu, akiwa amejepa on kazi yake. Sasa utasikia saa nyingine ule usishangae hayo, utasikia makubwa zaidi, hayo madogo. Kawaida yao hao kuiba kazi yao hao, hiyo mijizi hiyo. La haula wala quwata illa billah. Fa asarraha Yusuf, Yusuf akalifita lile laudhi, kuambiwa yeye ameiba na yeye ajua hakuwahi, lakini wale wamtukanao hawamjui. Na ndio saa ingine usipende tu kusema maneno, wewe hujui aliyoko pale mbele ana alaka gani na yale mazungumzo nayo yazungumza. Haswa haya mambo ya siasa, utakuta mtu umshambulia mtu, mimi naweza kuvaa fulana ya mwanasiasa fulani, lakini kwenda kuvoti nikamvoti mwingine, hayatokei hayo. Msiri. Ndio uambiwa mwanasiasa hodari si yule aathirikao na fulana, ni yule aathirikao na natija ya ile siasa. Weza kukuta kama kule kwetu amu, siku zote mkungu huya kikia chama hichi mkungu tele, kikia chama hichi mkungu tele. Sasa jamaa, watu hawa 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 yana walikuwa kwa huyu, hawa hawa yeo wamekuwa kwa huyu. Hey, sasa manake hakuna watu wengine pale amu kanena ngaa kumetwa malori manne matano hao hao, na kila mmoja akiondoka nena, umeona watu walivyojaa leo kwa fulani. Hey jamani, ninyi hamwedheki siku zote kwamba watu ni hawa hawa. Watu hawana ya kufanya, na kwa kuwa hayafanyi ya kheri, Mungu huwajalia akawapa mitihani kila kukiwa na mitingi ya shari tele wakayazana. Watakuja kuangukiwa na mkungu siku moja pale, sijui atakwenda kunena nini kwa Mungu. Kungu koko limalize watu, watu wamekufa kwenye kulikuwa fulani ankufa mkunguni, kulikuwa kuna nini? Mashindano ya Qurani? Kulikuwa kuna sherehe za kusherehekea kiongozi fulani. Haya, utakwenda kunena kwa Mungu kesho. Sasa maadamu lile usizungumze jambo, maadamu ni kila mmoja ni siri yake. Angalia hawa ndugu za Yusuf walimwambia yule, hawajui kama huyu anayemtaja kuwa aloiba ndiye yeye mbele yake. Bosi, kama huyu ameiba, hata alikuwa na ndugu yake huyu mwizi. Kumbe mbosi mwenyewe kama mserikaliza kwetu. We, unajua yeye unazungumza na nani? Hebu chukua weka yeye ndani. Lakini alhamdulillah. Fa asarraha Yusufa fi nafsihi walam yubdiha lahum, akalistahamilia, akalisita, akalificha Yusuf ndani ya nafsi yake, maanake akamezea kwa lugha ya sasa. Walam yubdiha lahum, hakuwadhihirishia kwamba yeye amekasirika. Lakini akawaambia qalu antum sharrun makanan, nyinyi Kama kuna watu waovu ni nyinyi, mwamsangamiza mwenzenu namna hiyo, si vizuri. Ili kuwa mumwambie ni vipi wewe bwana umefanya mambo kama haya, lakini kama amejepa wamezoea hao, hata ndugu yake aliwahi kuita, nyinyi si vizuri namna hiyo. Lakini wallahu a'lamu bima tasifun, Mungu ajua zaidi kwa hayo maelezo muelezao nyinyi. Kama ndugu yake aliiba, Mungu ajua zaidi. Subhanallah, wallahu a'lamu bima tasifun. Na Mwenyezi Mungu mara nyingi huleta katika Qur'ani maelezo kama haya ya wasokuwa Waislamu kuwakanusha mitume. Utaona Mwenyezi Mungu huambia mitume, humwambia mtume mathalan, fa in kadhabuka faqad kudhiba rusulun min qablika, si wao kwamba wewe ni mrongo, hata waliotangulia. Usishangae, hiyo ndio tabia yao. Fa in kadhabuka, wakikukanusha wewe, faqad kudhiba, kumekanushwa mitume wengi kabla yako wewe. Subhanallah. Fa asarraha Yusufu, akalificha Nabii Allah Yusuf fi nafsihi, katika nafsi yake, walam yubdiha lahum, hakulidhihirisha. Qala, akawaambia, antum sharrun makanan, nyinyi ndio shari ya, yani nyinyi ndio sehemu mbaya au watu wabaya ni nyinyi. Kufungamanisha kosa na kosa la mtu mwingine na huyo mwingine hata hakukosea. Lakini hakika ya amri siku zote weelewa namna hii, wallahu a'lamu bima tasifun. Haya, Mwenyezi Mungu ajua zaidi kwa yale mnaoyaelezea nyinyi. Yani Mwenyezi Mungu a'lamu bima tanatuna, kwa kitu ambacho nyinyi mwakisifu, mwakizungumzia, mwakipa sifa. Na hii pia katika Qur'ani ilikuja Mwenyezi Mungu kuambia wale wanaokanusha, wala taqulu lima tasifu alsinatukum, kwa zile ambazo zina sifa. Na sisi unena kusifu haimaanishi ni kukipa kitu sifa nzuri. Hata ukakipa sifa mbaya uambiwa Kiarabu wasafahu, amekipa sifa, ima sifa huwa ni nzuri au sifa huwa mbaya. Sasa ndugu wameona kwamba hakuna budi, tushamkosa Binyamin, lilobakia. Na hii ndo mara nyingi mwanadamu hufeli, baada ya kutolalamika ni ataradhilie mwanzo kisha ndo alalamike. Lakini ye hulalamika kisha ndo akaja mwanzo sinipe, kisha bosi pole, ilikuwa ni hasira, itafalia nini? Yameshamwagika, hayazoleki tena. Lakini ingekuwa mbona umefanya namna hii? Makosa, nisamehe, nimepitikiwa, umefahamu? Sikukusudia. Ukajaribu ukajaribu mpaka ukaona haiwezekani. Okay bwana, sawa bwana, kama hutaki basi bwana, potelea mbali. Lakini wewe kuanzia mwanzo ati kama kuiba wamezoea kuiba, kisha boss samehe, lakini kivipi? Qalu, wakamwambia sasa wale ndugu sasa wamwambia Nabii Allah Yusuf, ya ayuhal azizu, e azizu Masr, e ambaye wewe ndiye gavana wa hii sehemu, inna lahu, huyu aloiba, aban, ana baba, baba mwenyewe shaykhan, ni mtu mzima, kabir, shaykhan, mtu mzima, kabir, yani amezeeka. Sasa akiwa na baba mtu mzima tufanye nini? Fakhudh ahadana makanahu, badali yake alojepa yeye, lakini tuko tayari sisi punishment asipewe yeye, apewe mwingine. Angalia kazi hiyo. Alojepa ni huyu, punishment mpe mwingine kwa ajili, kwani babake huyu si babenu nyinyi? Tukimtukua mwingine huyo baba hatakuwa mtu mzima? Angalia akili za kiubinadamu zataka kuhukumu kwa hawa, lakini kanuni ya Mwenyezi Mungu imeandikwa wala taziru waziratun wizra, mzigo wa huyu haupewi huyu, haifai. Sisi kwetu katika sharia Hatufai kuhukumu kabila kwa tatizo la mtu fulani, ndivyo walivyo watu fulani, ndivyo walivyo kabila fulani. Ni makosa. Hawa ni ndugu wa moja, baba mmoja, lakini walipokuwa kosa la huyu ataka alitukue mwingine kwa kukubali wao wenyewe. Qur'ani imetuonesha la. Na sisi hapa utaona mtu ukosea sana, mmoja tu akafanya kitendo kile, ukawewe utawaenezea wote. Haifai namna hii. Na hii ni tabia ya binadamu. Safari moja Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi saa nyingine mimi hushangaa na mambo yako, huangamiza kitongoji kizima, yani village nzima kwa ajili ya ukorofi wa watu fulani. Mungu hakumjibu, Mungu akanyamaa kimya. Nabii Allah Musa amelala mahala, akaja siafu. Umeona siafu? Kuna wale tungu hufuatana wengi, usiombe kupambana nao. Simama usiku ukakojoa wakakuingia kwenye suruale, ndo akaja siafu akamuuma. Huuma wale ukata ngozi. Alipomuuma Nabii Allah Musa aliwasumba moto wote. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, wewe umeumwa na siafu wangapi? Si ni mmoja tu, mbona umewachoma wote? Sema naogopa na wengine pia. Umejuaje kama wengine pia watakuuma eh? Nga mimi Mwenyezi Mungu najua kwamba hawa ukorofi wao watawaharibu na hawa wengine, manake wawaogopa, watalazimishwa na wote wawe wakorofi kwa ajili taa ya wao wa kuwatii hawa wakorofi. Fakhudh ahadana makanahu. Kwa nini mulete maombi kama hayo? Jamanini, kama hii tafsiri ya surati Yusuf iko kwenye mabongo yenu, niliwahi kuwaelezea kwamba wazungu wana msemo husema mato hayadanganyi. Unaona hiyo kizungu? Eyes cannot lie, sio namna hiyo? Yaani wazungu hunena mato hayadangani, lakini katika elimu ya ilmu nafsi ya kisaikolojia yasema adhamir, hisia ndo haidanganyi, sio mato. Yaani wayua kuona kuna aina mbili, kuna kuona kwa mato, kuna na kuona kwa hisia. Na utaona katika Qur'ani hatukatazwa kuona kwa mato, tumekatazwa kuona kwa hisia, kwa sababu kuna zitu zingi waweza kuziona kisha mtu akwambia bwana, muone yule aliyopita hapa, akwambia kwani ulikuwa umefunga mato? Lakini hisia yako ilikuwa wapi? Pengine aweza mtu akakupita hapa hapa akwambia bosi, wamngojea nani? Namngojea Sheikh Izzuddin. Sheikh Izzuddin si yule amepita, ulikuwa umefunga mato. Ni hata nilikuwa mbali, si ndio? Hutokea hiyo, haitokei? Kwa hiyo mato yaweza akaona, lakini kuona kwa hisia ndio tulokatazwa, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje katika Qur'ani? Qul lilmu'minina yaghullu min absarihim. Kuna basar, kuna na nadhar, kuna kuona kwa hisia. Ndio hini wafunge yale mato ya hisia. Yani ukiona mwanamke usimuone ni mwanamke, ona ni kiumbe tu. Lakini ingekuwa ni kuona kutusitazame kabisa, tungeambiwa tufunge nadhar. Nadhar ni kuona. Unaweza kukiona kitu kama umeona ile, umemtambua nani? Umeona tu mtu. Ule ndio fulani. Ni ule kumbe. Kwa hiyo hii yaitwa nadhar, kuona tu. Sasa hisia haidanganyi siku zote, na dalili kwenye surati Yusuf. Kule nyuma tulikuelezea Nabii Allah Yusuf alipotiwa jela. Muko na mimi hapa? Wadakhala ma'ahu sijina fatayani. Kule jela aliingia na vijana wangapi? Wale vijana wakaota ndoto. Walipoota ndoto walikwenda kwa Yusuf, natija walomwambia inna naraka la minal muhsinin. Mimi niko jela. Jela ungia wema? Waingia jela watu gani? Jela ungia watu gani? Lakini hata kama wewe uko jela, hisia zetu hazikubali kwamba wewe nani? Muovu, wewe ni muovu, wewe ni muhalifu.
Kuna mtu ukimuona tu utasema, hata ukaambiwa fulani ana kadhaa na kadhaa, hisia yako kwambia wamemsingizia tu huyu, haiwezekani. Na kuna mtu watu waweza akakaa wakamsifu, wewe ukilokika hili jambazi kushinda majambazi, basi tu kama wanavyosifiana wanasiasa, si ndio? Hupekana mpaka karibu ya arshi, huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa, lakini kila ukaketi ukanena licha hata sakafuni huyu hafai kuwekwa. Hisia yako haikubali. Na ukamsikia mwingine utukana, wewe hisia yako sema wewe una chuki na yeye tu bwana. Dalili ndani ya Qur'ani, mara ya kwanza walimuona Nabii Allah Yusuf jela, wakamwambia sisi twakuona wewe ni katika watu gani wema. Mara pili ni hii aya tulionayo, qalu ya ayuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabiran fakhudh ahadana makanahu. Kwa nini mulete maombi haya kwangu mimi? Inna naraka minal, mmekaa na mimi nyinyi, mmenijuaje mimi kama ni mwema? Hisia zetu hazitukubali kwamba wewe si mwema. Sisi hisia zetu, nyinyi mumenitia mimi kwenye kisima, hata tukakufanyia mabaya gani, lakini inna naraka minal muhsinin. Kwa hiyo wewe jua, ishi ni mkweli na Mola wako. Mungu atazitengeza nyoyo zikuone kwamba wewe ni mkweli. Na ukiishi ni mrongo, hata ukavaa ziemba ukavaa majuba, kuna nyoyo zitakusema huyu bana, mimi sikubaliani naye, ushehe utapeli tu sisi, korofi kama yeye hakuna. Hisia, hisia kitu muhimu sana. Inna nara qalu ya ayuha alazizu inna lahu aban shaykhan kabira, ana baba mtu mzima sana. Fakhudh ahadana makanahum, yani wao kama waliomba wakamilishe ule uzuri alowakirimu, ule uzuri wa kutangamana nao, ule uzuri wa kuwapa chakula, basi kamilisha na hili. Lakini hawakujui kwamba Nabii Allah Yusuf yeye yuwafuata kanuni ya Mungu, na kanuni ya Mungu yasema alla yuakhadhu bidhambi illa sahiba, kosa halilipwi ila ule mtendaji. Hawezi kosa la huyu akalipiwa huyu. Hakuna katika sharia yetu kosa alolifanya baba tuadhibu watoto, kosa alolifanya watoto aadhibiwe nani? Baba. Hakuna. Na hii ndiyo fikra mbovu zinazotiwa, na ukakuta Muislamu atasema ndio tabia yao watu fulani. Ni makosa. Aliofanya kosa ni yeye, hafai kuhukumiwa hata mwanawe. Vipi utalihukumu kabila lake? Na sikiza Qur'ani yatufundisha nini? Qala ma'adha Allah, haiwezekani. Ma'adha Allah, nailinda na Mwenyezi Mungu. Kuna nini? An nakhudha illa man wajadna mata'ana indahu, tumtukue tumwadhibu au tumshike ila yule ambaye kwamba sisi tumepata kitu chetu kwake, basi huyo ndo tutadili na yeye, mwingine hatuhusu sisi. Na tukiwa hatutofanya namna hiyo, inna idhan la dhalimun, hapo wakati wote tutakuwa tumedhulumu sana. Yoyote atakaye mtesa, mpanishi, kumpa adhabu ambaye hakuhusika na haya yako baadhi ya makabila, hasa baadhi ya makabila kule Yemen, aweza tukajua fulani na fulani amepigana, kabila fulani na fulani limepigana, basi kabila lolote la wale walopigana, akipatikana na kabila hili alopigwa, hushikwa akaadhibiwa, na haifai, ni makosa. Angalia hii yatuelezea, qala ma'adha Allah an na'khudha illa man wajadna mata'ana inda. Wewe mzigo tumekupata nao wewe, wenye kuhukumiwa ni wewe. Na hii yatufundisha kwamba tahadhari, usikubali kupokea baya kwa mtu, usikubali kuwa mtumwa wa baya kwa mtu. Kisha nena si mimi alikuwa ameniambia. Maadamu ulonena ni wewe, mboko utakula nani? Maadamu mzigo tumekupata kwenye begi lako, wewe ndio utatiwa ndani. Nene ami alinipa amana tu, hakikisha hiyo amana, mwambie fungua. Tukua ni unga, ni kulaia ile koko ya mkomafi, ni unga koko ya mkomafi, fungua angalie ni unga kweli koko ya mkomafi, sio kwa ni unga mwingine. Sio kwa nini si wangu.
Si madamu tumekushikana wewe utakwenda wewe ndani. Maadha Allah an nakhudha illa man wajadna mata'ana inda. Inna, tukifanya kinyume na namna hiyo basi sisi idhan la dhalimun. Jamaa wakaona msimamo hapa, kiongozi ana msimamo, hakuna mambo ya kuambia sasa wacha tafikiria tuangalie njia. Hakuna njia gani, aliyokuwa anakosa ndiye anayestahili kufanya nini? Kuadhibiwa. Hatuwezi kumpa punishment ila yule tulompata na kosa kama hilo. Hatuwezi kulibambanya babanya, hatuwezi kuliweka hivi na hivi na hivi na hivi. He, jamaa sasa hapa wakaona hatuwezi kufulia nini dafu, maana hatufalii yambo. Falamma staiasu minhu, walipokata tamaa. Staiasa min yaisa minhu baada juhudin wa mashaqqa, yani kukata tamaa baada ya kujitahidi sana. Si sangine mtu aweza kufanya jaribu akajaribu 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 mpaka kwambia ah, bwana nachoka, ndia zote mmemaliza. Falamma staiasu minhu, walipokata tamaa kutokamana na lile ombi lake na kwa Yusufu ila kuomba kwamba atukuliwe mtu mwingine, anena khalasu najia, waliondoka pale wakakaa private ili wazungumze. Haya jamani, ndoni tushauriane, ndoni tuzungumze, tufanye nini? Mambo ni haya sasa. Jamani, ule amekwenda kujitia kwenye matatizo, yeye amekuya huku badala ya kutafuta chakula, amekuya huku na hujepana cha kupimia. Hatufanyeje sasa? Khalasu najia, yani maana khalasu ay infaradu anhu, walijitenga wakapwekeka kuondoka na yule Binyamini na Yusufu, wakabakia wao tu wazungumze na wale watu waliokaa karibu na wao. Khalasu an ayuni alhadirina. Ehe, qala kabiruhum. Sasa ule mkubwa akaanza kuzungumza, na hapa yatufundisha, mkitaka kudiscuss jambo siku zote mwataka kuzungumzia jambo, kuwe na mwenye kuanza kulizungumzia lile jambo, na kila akiwa ni mkubwa wa kielimu au mkubwa wa umri ni bora, kusiwe ni mambo fodhawi fujo tu. Haya jamanini, kila mmoja si kila mmoja jamanini, yule ambaye aona ana rai iliyokuwa nzuri, manake haswa katika surprise ya matukio mara nyingi akili zimefanya nini? Zimefadhaika. Sasa hata ule mwenye hekima katiti huwa mambo humchenga. Qala kabiruhum, ule mkubwa wao sasa awaambie, alam ta'lamu, ni hamuyui hamkumbuki, anna abakum, kwamba baba yenu, kad akhadha alaykum mawthiqan min Allah, alitukua ahadi kwa Mungu kwamba kila mmoja atukue ahadi kwamba mkenda naye hu ndugu yenu mtafanya nini? Mtarudi naye. Mmesahau nyinyi hilo? Nyinyi mlitukua ahadi kila mmoja, tena ahadi yenyewe kumwambia baba twakuahidi, twatukua ahadi mbele ya Mungu. Subhanallah. Leo wengi huja kwetu wakatuambia nimetukua ahadi kwa Mungu, kisha tena na akaapa akashika na kitabu, nimeapa. Ingawa haya masala tutayazungumza, je, iko kuapa kwa Qur'ani? Iko siku tutakuja kuyazungumzia, lakini hatukuwa ahadi kwa Mungu. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema, thalathatun ana khasimuhum yawm alqiyama, watu watatu mimi ye Mungu mwenyewe khasimuhum, yeye ndo atagombana na wao watu watatu. Mmoja akasema ni mtu ameweka ahadi kwangu mimi, thumma ghadara, kisha akaivunda, na ahidi kwa Mungu nitawafanyia, kisha asifanye lolote. Mungu amenena huyu yeye atakwenda kupambana na yeye mwenyewe, challenge yeye na yeye na Mungu. Subhanallah, subhanallah, hatari sana. Sasa asema alam taalamu, hamujui nyinyi, anna abakum, kwamba babenu. Kwa nini asinene babetu? Kwa nini asinene babetu? Na yeye umo. Lakini saa ingine Hutumia lugha kama hii, fahamu wewe babako alikwambia na kama wewe babako. Lakini kama kumuonesha lile jambo ukinena bwana fahamu jukumu lako, na yeye pengine jukumu lake, lakini nikikwambia lako wewe mimi sijitaje, wewe utalitukulia nini uzito. Lakini nikikwambia bwana jukumu letu, madamu letu, kila mtu atamwatia mwendani wake kwenye nini shingo. Babenu, manake hili jambo litukulieni kwa nguvu ni la babenu, lakini la babetu, basi kama ni la babetu na wewe pia humo. Umeona? Anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah. Je, hai mara ya kwanza kufanya jambo kama hili? Si ya kwanza. Wa min qablu, nakumbukeni kabla ya tukio kama hili kwamba nyinyi kuna tatizo, tatizo lenyewe ma faradtum fi Yusufa, yale matatizo, makosa mlioyafanya, ubaya mliomfanyia, upungufu mlioupunguza katika Yusuf. Sasa natija, falan abraha al-ardha, siondoki mimi hata yaadhana li abi, mpaka baba anambie basi rudi, manake mimi sitoki hapa, nyi rudini, mimi nitabaki hapa, mimi siondoki, mimi siondoki. Hakuambia wao warudi, lakini mimi msimamo wangu, ushauri wangu, siondoki hapa, sina kwenda kokote. Najua kule mmemwata babangu, najua kule mmemwata mama, najua kule mmemwata mke, najua kule mmewata watoto. Nitakwenda kumwambia nini baba? Na mimi nilitukua ahadi. Ha? Sina uso. Na hii yatuonesha muungwana hakubali kurudi kwa watu wake. Lakini angalia wewe leo, wanasiasa wametuahidi na mwisho wamekuja tena wale wale, hakutufanyia lolote, wakatualika mikutano na sisi wazuka tuko nyuma. Hey, toboa! Ilikuwa wao wawe waungwana, nitawaambia nini mimi? Nina uso gani wa kuwakabili? Lakini uso utaona haya kuwakabili wenye haya. Tulipokuwa sisi ambao huongozwa hatuna haya, tukaambiwa ndoni tena ni wadanganye, sawa. Subhanallah. Angalia Qur'ani yatufundisha hapa. Mimi nitarudi vipi? Mimi nimetukua ahadi kwa watu, mimi nimetukua dhima kwa watu, nitawafanyia kadhaa, nitawafanyia kadhaa, nitawafanyia kadhaa, nitawafanyia kadhaa. Sikuwafanyia, nitakwenda kupambana nao kwa uso gani? Tuko falan abraha, siondoki, sendi. Watoto wako, sina uso wa kurudi mimi nyumbani, mkeo sirudi. Falan abraha hatta ya'dhana li abi. Sharti ya kwanza ni hiyo, yani ila an ya'dhana li abi au yahkum Allahu li, au Mwenyezi Mungu anitolee hukumu, ima nife. Subhanallah. Au yahkum Allahu li wa huwa khairul hakimin, na hakuna bora wa kuhukumu kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja kuna bwana imamu alikuwa akiswalisha. Yule imamu akaswalisha akasoma aya hii. Soma falamma stayazu minhu khalasu najiya qala kabiruhum alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allahi wa min qablu ma farrattum fi Yusuf falan abraha al-ardha. Bas sasa amesahau falan abraha al-ardha hatta ya'dhana li abi, akakoma hapo, manake siondoki mpaka babangu anipe idhini. Kahuikaririlia ataka mtu amkumbushe. Kuna bwana na yeye hayo amwambia basi baki hapo peke yako kama uondoke, sitakuswali kwenda majumbani, wewe umenena siondoki, siondoki, bakia peke yako. Subhanallah, angalia, angalia, angalia. Lakini watu wenye utu anapofanya kosa hukumbuka, mara kwanza nilikosea, watu wakanisamehe, baba yetu akatusamehe. Mara pili mmetukua ahadi, mimi nirudi tena, baba sijui, mimi sirudi. Hai. Sasa ndugu yao mkubwa, wengine wasema alikuwa akiitwa Shamun, wengine wasema ni Lawi. Almuhimu ndugu yao mkubwa, jina si muhimu, wewe jua kwamba kulikuwa kuna ndugu yao tu mkubwa.
Haya, sasa we huondoki, sisi tufanye nini? Hayo maoni yako wewe, haono ni uamuzi wako. Haya, na sisi irji'u ila abikum, irudini, tusibakie sote. Tukibaki sote, baba kule hatojua, hakuna message kwamba utamtumia, hakuna barua kwamba tukituma barua haitoeleweka, baba hatofahamu. Irji'u ila abikum, rudini kwa babenu. Maona masala ni hayo hayo, babenu. Manake mimi kwa hili kosa nilolifanya najiona hata sistahiki kuita ni babangu nilivyomkosea. Angalia watu, anapokosea huona hata haya kujinasibisha na ule alomkosea. Sijui mmenifahamu hapa. Wakati mimi nimekosa, naona haya kusema mimi ni mtoto wa fulani, mimi ni mtu wa mahala fulani, mimi ni kabila fulani, kwa sababu nimelikosea lile kabila langu, basi naona haya hata kusema mimi ni katika wao. Sijui mmenifahamu hapa. Sasa nyinyi rudini kwa huyo babenu, si kwamba mimi si babangu, lakini naona haya kumuita baba kwa kosa nilomfanyia. Irji'u ila abikum. Haya, turudi tufanye nini? Faqalu, faqulu, semeni, ya abana, e babetu, habari ndio hini, inna ibnaka saraka, mwanao mejepa. Wama shahidna illa bima alimna, sisi hatuna ushahidi, hatukushuhudia lolote ila leo ambao kwamba sisi tumelijua, tulilolijua kwamba mwanao ameiba, na wewe wajua mtu akiiba hukumu yake ni nini. Wama kunna lilghaibi hafidhin, kama kuna mambo ya ghaibu, kuna mipango ilipangwa, sisi hatuyajui hayo. Tuko sisi tulijualo, na hii ndio yatakiwa siku zote. Usigesi wewe katika kutoa habari, bwana si tunkwenda jamaa alipokuja mfanya kadhaa, lakini mimi nahisi. Kwa nini wewe wahisi? Kwani wewe nani? Umeulizwa hisia zako? Wewe eleza lile tukio lilofanya nini, ulilishuhudia basi. Kwani nyinyi Yusuf mumemwona na mmemwona picha gani na ule ndugu yake? Sisi tulioshuhudia ni kwamba Yusuf Binyamini ameiba. Alipoiba mwenyewe amesema aloibiwa, khalas, huyu tumemshika, tutambakisha hapa. Hatujui kuna njama, kuna sasa ya, hatuna siri nyingine tuijuao. Tulijualo ni hili ma shahidna, lile ambalo kwamba sisi tulikuwa tumeshuhudilia, tulikuweko. Shahidi ni yule aliyokuweko katika tukio. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya kufunga ametuambiaje? Faman shahida minkum, aliyeko katika mahala mwezi umeonekana, faliyasumhu. Manake huko wewe mwezi umeonekana kwingine, sifunge, ngoje wewe kwako na wewe uone. Hakunena faman sami'a minkum shahra, alosikia mwezi umeonekana, faman shahida, maana hadhara, huko wewe mahala mwezi umeonekana. Unaona Qur'ani yatuonesha wazi kama jua la saa 6. Atuambia wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi. Manake kwa nini wakasema namna hii? Alijua kwamba Nabii Allah Yaqub atawaambia hizo hayo maelezo yenu, hizo njama zenu, sisi hatujui la ghaibu, sisi tulijualo ni hili. Na dalili sisi tunajua kwamba wewe hutotuamini, lakini ushahidi wetu, wasalil qaryata allati kunna fiha, kiulize kitongoji hicho kijiji tutokacho, uliza. Sasa kijiji huulizwa? Kijiji huulizwa? Tukwambia uliza, uliza mtaani, uliza mtaani, utakwenda kuuliza mtaa, mtaa naambia. Yani wasal ahla waulize watu hicho kijiji. Si kuna wenzetu tumekwenda nao, watakupa habari, waliyasikia maelezo kwamba kuna kina fulani bwana walikuja wakaiba. Wajua waweza ukafanya jambo la kheri mtu yeyote asijue. Ni urongo mtu akikwambia mimi bwana nataka kufanya jambo kwa siri na la kheri, asema lakini naogopa kujulikana. Mara nyingi kheri Mungu ameijalia huitilia baraka ya siri, lakini ajabu shari. Yani kheri kwanza Mungu ameijalia watu hawapendi kusambaza mazuri. Simuona mimi darasa ntoao na mtu aweza akaketi mwaka asiione, asisikie kama kuna siku moja mmetoa darasa, lakini yeo tu mimi nene neno ambalo halifai, Hey, kesho kwenye TikTok lote limeenea, kula wao kula wao. Mmenena mangapi mazuri, hakuna aloyanena. Nini Mungu amejalia watu hufuata yasokuwa na maana. Hebu wewe tengeza clip nena kesho ni Ijumaa tukithirini kumswalia Mtume. High trend clip hiyo. Lakini nena kesho Ijumaa watu watembee tuputupu. Itaenea, utapata view milioni kwa usiku mmoja. Nini? Shari watu huhimizana katika wapenda, manake shetani una msukumo mzuri. Kheri ni wewe mwenyewe, hakuna atakayekusukuma, hakuna malaika huyu akakwambia bwana sambaza, bwana sambaza. Lakini shari ina na shetani nyuma yake. Hey bwana, na wewe bwana, itakupa views katika akaunti yako, tuma na wewe huangalie. Tuko wasalil qarya, uliza kile kitongoji, allati kunna fiha, yani waulize wale watu ambao kwamba tutoka nao huko. Kama si huwezi kutuma watu wakaulize, wale ira allati aqbalna fiha, na huu msafara ambao tumekuja nao. Wale ira al-ira ay al-mataya, sawa ikiwa ni wangamia au ni wapunda au ni wambagaa au ni wa msafara wote, yani waulize wale msafara, uulize. Wa inna la sadiqun, na sisi ni wa kweli. Na mara nyingi ukimsikia mtu kwambia kweli bwana, kweli bwana, jua kwamba yeye ajua kwamba ana tabia ya kusema urongo, kwa sababu asema ukweli haneni kweli bwana. Bwana nikwambie kweli? Kwani wewe ulikuwa ukiniambia urongo? Sasa yani kunambia nikwambie kweli? Anena ukweli huwa hana haja kusema nasema kweli au nisemayo ni kweli. Hangesema kwamba hili nizungumzalo ni kweli, ila kwamba yeye ajijua kwamba hasemi kweli. Sijui mmenifahamu hapa. Kama mtu akikwambia hapa, ukiapa akikwambia sasa mmekuamini, usitoke ukasema ameniamini, sema ameamini kiapo, hakukuamini wewe. Sema wewe, usiniambia mimi. Sijui mmenifahamu hapa. Yaani wewe umekuja uniletea mimi habari, mimi nikakwambia hapa kama kweli, ukasema wallahi kweli. Ah, sawa. Usitoke ukaenda ukasema bwana nimemuelezea na akaniamini. Hakukuamini wewe, ameamini nini? Kiapo. Sasa wewe mwambie mtu bwana, kama huniamini mimi na mimi siapi. Mimi nataka uniamini, wewe umeniamini. Kwa sababu mimi nikiapa hutokuwa hukuniamini mimi, umekiamini kile. Lakini sasa matatizo kuna na watu na kwenye kiapo pia hunena urongo. Na wajua maana kiapo? Pale unapo wallahi, manake mimi haya nizungumzao hata Mungu ajua ni haya haya, hawezi Mungu kujua kwamba kuna mingine, ni haya haya niyazungumzao. Salala, ndio kaambiwa hatari ya kuapa. Was'alil qaryata allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Haya, baba amesikia maelezo. Natija nasikia sasa baba. Maelezo ni yale yale. Mara ya kwanza walipokuja na Nabii Allah Yusuf, walipokwenda na Yusuf, waliporudi wakasema inna dhahabna ya abana inna dhahabna nastabiqu wa takarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhib. Ha? Wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Unasikia? Si twajua hutatuamini hata tukikwambia kweli. Kwa sababu nyinyi wenyewe hamjiamini kama nyinyi ni nani? Wajua usimpe, Waswahili kwambia usimpe mzuka kitoto. Usimwambie mtu bana, hey, unajua mimi na sikuamini. Mimi najua hutoniamini lakini nakwambia kweli. Ushamwambia wewe huniamini, utakaje tena nikuamini? Sasa angalia mara pili, wa inna la sadiqun, na twakuapia kwamba sisi ni wa kweli. Naye akawaambia vile vile kule nyuma aliwaambiaje? Bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Kule nyuma aliwaambia namna hiyo. Angalia na hapa akamwambia qala bal sawalat, si hayo muelezeao, Lakini iliyoko kweli, sawalat lakum anfusukum amra, imewatengezea nyinyi nafsi yenu mpangilio fulani. Fasabru jamil, hakuna la zaidi kama kusubiri. Hakuna kitu kizuri kama kusubiri, na hakuna kusubiri, hakuna uzuri wa kusubiri kama sabrun jamil. Na ndio ukaona Qur'ani katika vitu vilotutaka tuvikivifanya tuvifanye kwa uzuri ni vitu vitatu. Alimwambia Mtume fasbir sabran jamila, kisha fasfahi safhal jamil, kisha wahjurhum hajran jamila. Vitu vitatu: as-sabru al-jamil, as-safhu al-jamil, al-hajru al-jamil. Hivi vitu vitatu ni muhimu sana katika maisha yetu. Sabrul jamil ni kusubiri usishtakie. Lakini wewe umesubiri umpata, ni hata maana siku hizi na hata ndugu zangu wamenikoma hapa, ndugu zangu kadha. So, sasa sabrun jamil ni sabra ambayo hatoshtakiwa ila yeye Mungu. Watu wakikuona ukuona una raha, watu wakikuona ukuona una furaha, watu wakikuona ukuona mashallah ule hana dhiki, lakini kumbe wewe lako moyoni, innama ashku bathi wa huzni, bas anayejua ni yeye tu, ndo sabrun jamil, subira isokuwa na mashtaka. Fasfahi safha aljamil, ukisamehe samehe msamaha uliokuwa mzuri, yani msamaha wa kutotangaza kama wewe fulani alikukosea na ukamsamehe. Maana yake hajanikosea, kama msamehe kama ambaye hajawahi kukukosea, ndo maana yake. Msamehe kama ambaye kwamba hajawahi kukufanya nini nini, maana yake mimi na wewe marafiki, mashallah, ukienda safari huniletea zawadi, ukiwa na jambo hunialika, si ndio? Nimekukosea bana, pole, nisamehe, sawa, hakuna neno. Wanialika tena? Ha. Ukienda safari uniletea zawadi? Ha. Bado huja umesamehe, lakini sio ule msamaha ulioambiwa katika Qur'ani, fasfahi safhal, yani safhal jamil ni kumsamehe mtu kama ambaye hajawahi kukufanya nini, kukosea. Na haya ndugu zangu, ulimwenguni ukiwa na tabia hii, wewe peponi utaingia na mtume moja kwa moja. Ntabu kupata hata kwa mashekhe uchache, mtu atakwambia bwana, nishakusamehe, lakini oe, take your time and I will take my time, tusijuane tena. Subhanallah. Ndugu hawa baba na mama wamesameheana, lakini kwambia bro, okay, wewe angalia yako na mimi wacha niangalie, tusijuane, ilobaki ngaa salamu. Haya, ya tatu tumeambiwa wahjuruhum hajran jamila, ukikosana na mtu mgure, kugura kulokuwa kuzuri, maana yake mgure kimwili, usimgure kimoyo. Moyo muombee Mungu, usimtangazie hoyo. Afadhali ukanyage tope waweza usiteleze, lakini hoyo hoyo uteleza kushinda tope. Afadhali upambane na nyoka waweza sikuume. Hoyo ukiona ukipambana na hoyo na nyoka, mwanzo muue yeye, nyoka aweza akakusamehe, si yeye. La ilaha illa Allah. Subhanallah. Yani mtu akikosea mara ya kwanza tu ushamposti katika mitandao yote, la ilaha illa Allah, kisha wataka kurudi kuyafuta, hayawezekani tena. Ndio utafuta kwenye Facebook, utafuta kwenye nyoyo za watu, ushamchafulia mtu sifa, ushamchafulia mtu jina, ushamkorogea kila mahala, utaweza tena? Hufikirii wakati ule. La, wahjurhum hajran jamila, yani wagure kimwili, moyo wako waombee Mungu, moyo wako usiwatukulie chuki, moyo wako usitukane, moyo wako usimsambazie mabaya. Mtu akikwambia mwambie bwana, mimi sikuwa mzuri kwake, mimi sikujua kwenda na yeye. Kwa sababu hata majambazi hawana marafiki. Wale majambazi hawana marafiki, wanao. Kwa nini wewe wanao? Wamejua kwenda na yeye jambazi amejua kwenda na jambazi mwenzake. Sasa wewe kwa nini useme ule hajui kwenda na watu? Pengine ni wewe hujui kwenda na yeye. Kwa nini umlaumu yeye hajui kwenda na wewe? Usijilaumu wewe ndio hukujua kwenda na yeye. Na ndio sisi Waislamu Tukisoma tarehe ya kiongozi wetu ni nani? Usinitajie mwanasiasa, hey, tahadhari. Kiongozi wetu sisi ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hujawahi kumsikia ameteta na mtu wala amemshtakia mtu. Hupati katika tarehe ya Bwana Mtume hata siku moja sallallahu alayhi wa alihi wasallam sema fulani amenifanya kadhaa, fulani sizungumzi naye, fulani sisikizani naye. Yeye hasikizani na Mtume, lakini Mtume hakuna ambaye hasikizani naye. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Na sisi tumeambiwa lakad kana lakum fi rasulillahi uswa. Nyinyi mkitaka kuigiza igizani hapo. Mwingine yoyote ikiwa ako kinyume na Mtume hatufai kumuigiza. Ikiwa amefanana na Mtume tuaigiza kwa sababu tumetakiwa tumuigize nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasabrun jamil. Ehe. Natija ya sabra ya subira siku zote ni nini? Asallahu an yatiyani bihim jamia. Henda Mwenyezi Mungu nikisubiri kikweli, Mwenyezi Mungu akaniletea wote. Mbona amesema bihim, na bihim ni watatu kwenda mbele, na yeye amemkosa Yusuf na nani? Na Binyamin. Lakini tumezungumza kuna na nani? Kuna na ule watatu alobakia, ule ndugu yao mkubwa. Bihim jamia innahu huwal alimul hakim. Hai, si ameshawaelezea dawa siku zote. Mtu akija kukuletea habari iliyokuwa mbaya, mpe neno short and clear, kisha jaribu kujiweka kando na yeye ili usizidi kutoa mingine ambayo kwamba hayatomridhisha Mungu. Watawalla anhu, akajitenga na wao. Siku zote watoto wako, mke wako amekuletea habari, jaribu mwanzo wa jambo pale, mwambie sawa, nimekusikia, ondoka. Wa ila ukibaki, ima utamkorofisha au utaweza kufanya kubwa la zaidi. Watawalla anhum, akajitenga na wao. Wakala, yepwekee sasa, akawa hunena ya asafa ala Yusufa, masikitiko yangu yula Yusuf. Ha? Sasa wewe kwani hivi sasa alotukuliwa ni Yusuf au alotukuliwa ni nani? Binyamin. Yusuf si kitambo? Lakini Waswahili kwambia mwenye kuumwa na nyoka akitamba na ung'ongo ufanya nini? Huyo ung'ongo manake mwanzo mpaka muyu una ung'ongo. Ung'ongo muyu ung'ongo. Wajua ung'ongo? Ah, sasa kazi hiyo. Kuna yale majamvi yale kutoka sehemu za Lamu yale. Watani haya kutoka Arabuni Arabuni na China China. China hakuna ng'ongo. Mia ndo afadhali ng'ongo, kibati kile kikoto, akijua kikoto? Kikoto watu wengi wakijua. Sasa kile kikoto hutengezwa na nini? Na ng'ongo. Mia ya kutengezea jambi, mia haishonewi kikoto, kile kikoto kile. Na kama ukiui kesho ndo darasani takuya nacho. Sasa ule ung'ongo ukikugusa, na wewe uliwahi kutambawa na nyoka, ukikugusa tutaruka. Nini? Umekukumbusha nani? Nyoka. Sasa huyu kumkosa Binyamin, kile kidonda kimerudi kamkumbusha kumkosa nani? Yusuf. Wakala, na akasema wa asafa ala Yusuf. Wakala ya asafa ala Yusuf. Masikitiko makubwa kumsikitikia Yusuf. Subhanallah. Wa asafa au wa musibata, pia unena Waarabu. Yani nafsi imeingia dhiki kwa matukio, kwa hamu. Ya asafa ala Yusuf, masikitiko yula Yusuf. Wa biyallat ainahu, mato yakawa meupe. Sasa hatari sana huzni. Madaktari wazungumza katika kimoja chenye kufanya mtu apotee mato ni kuwa na huzni saa zote, na katika kimoja cha kuweza kukupa wewe nguvu ya mato ni kuwa na furaha. Kila ukipata habari za kukufurahisha ya kuzidishia nguvu ya mato. Na haya yote wameyatoa kwenye surati Yusuf. Nabillahi Yaqub sikuwa alipambana na jua, mujarrad ya kupata pigo la pili, Yusuf amemkosa Binyamini, khalas, hakuna kitu.
Na leo kuna maradhi ya pressure, utamsikia mtu pressure imepanda kwenye nini? Mato, si ndio? Si utasikia kuna mtu amekosa mato nini, maskini pressure bwana, pressure imepanda kwenye mato akakosa mato. Na huzni, huzni pia ukosesha mato. Ima ukukosesha mato ukakosa kabisa, au kufanyisha utandu. Haya mato kawa hayaoni, ni ule utandu, huteremka utandu fulani. Mimi sisi utandu kizungu ulweye ule weupe ukateremka kwenye mato kawa huwezi kuona wewe. Ndio ulimpata Nabii Allah Yaqub. Wa asafa ala Yusufa wa biyallat ainahu min alhuzni, kwa wingi wa masikitiko. Wa huwa kadhim, na yeye ni mwenye kamad, yani amejaa zile huzni zimemjaa. Kulia ni kitu maumbile ya mwanadamu anapopata majonzi, na mwanadamu hazuiliwi sengine na reaction ya baadhi ya matukio, bali mwanadamu hatakiwi awe kama jabali. Jabali wewe pata ile jabali likipigwa na jua hulioni ati limesinyaa, likipigwa na mvua hulioni ati jabali. Wewe mwanadamu atakiwa akipata furaha umuone amefanya nini, akipata huzuni umuone mwanadamu amefanya nini, Amesikitika. Lakini wewe huyulikani ni wakati gani usikitika, ni wakati gani ufurahika. Ukiona saa zote kuna watu saa zote wewe chembe chole mwenye kunena utafikiri gari la jeshi halina sura za kuvutia. Haitakiwi. Angalia maswahaba wasemaje? Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha surra stanara wajhuhu kaannahu qit'atu qamar. Mtume alikuwa akifurahi sallallahu alayhi wasallam, ule uso wake wang'ara utafikiri ni kipande cha mwezi wa 14. Na akikasirika huonekana alama ya mifuo kwenye hapa, ingawa hadhihirishi zile hasira, lakini zenyewe zadhihirika. Na yatakiwa mwanadamu wala halaumiwi kwa hizi reaction. Kureact sasa ile radul fi'li ndo sasa hapo ndipo wewe utatukuliwa. Mtu amekutukana ukakasirika, hakuna makosa, lakini react itakaokuja baada ya wewe kufanya nini, kureact kwa ile reaction iliyokupata kwa kuudhiwa, hapo ndipo sasa patakiwa. Hapo mtu amekutukana kweli kweli, hakuna neno, sijibu. Kule kujibu sasa ndio wewe, hii yaitwa ndio nini, raddul fi'li. Sasa kufanya nini? Kujibiza lile tukio. Mtu amekufurahisha kateka, sawa, lakini sasa umetekesha pumbavu kweli huyu, mimi nimekutekesha ni mpumbavu. La haula wala quwata illa billah. Amekufurahisha furahi, amekuhuzunisha huzunika, lakini usireact baada ya hapo. Sasa atuambia na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahi kuonekana hulia alipokufa mwanawe Ibrahim. Mtume alionekana hulia. Ibrahim mtoto mdogo miskini, na ndio mtoto wa kiume alikuwa mwenye ndiye hoyo, wote alionao mmijike. Akaletewa mtoto yotata akamfilia kwenye zitanga, kwenye mapaja yake ziweo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia. Alipokuwa ulia, Abdurrahman bin Auf akamwambia, ya Rasulullah, atabki hata wewe ulia? Awalam takun nahaita anil buka, wewe kukataza kulia watu? Akamwambia, la, mimi sijakataza. Akasema, la walakin nahaitu an sautaini ahmaqaini fajiraini, mimi nimekataa sauti mbili mbaya za kijinga. Sautun inda musiba, kutoa sauti wakati wa msiba. Warannatu shaitanin, na sauti ya pili na kule rannatu shaitani, yani kupiga kelele kwa kimashaitani. Nani sasa atanisimamia? Nani atatuelezea? Nani atatuangalia? Nani atatutibu? Nani?
Umetuatia nani wewe? La, hiyo ndio umekatazwa. Lakini matozi kulia, kama alivyonena katika hadithi, innal aina tadma wal qalba yahzan, lakini wala naqulu illa ma yurdhi rabbuna wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kwa mwanadamu atifa na maumbile, yani atifa ni masikitiko na ghariza kwa mwanadamu. Kuna tabia fulani ameiumba kwa mwanadamu, na lao Mwenyezi Mungu angemwajalia mwanadamu hana kitu maumbile, ni maumbile mwanadamu. Mwanadamu akipata furaha hufurahika, ni maumbile ya kibinadamu, na mwanadamu akipata huzuni huzunika, ni maumbile ya kibinadamu, lakini hataki atokee kwenye mipaka. Kadhalika yataka tutunge mwendani wako. Wewe umpata furaha, mwingine kwake ni huzuni, yatakiwa utunge, usifurahike ukamtia matungu yule mwenye nini? Mwenye huzuni. Lakini sasa zimewekwa hizi furaha na huzuni ili kukuweka wewe katika manhaji, usitoke katika manhaji. Kuna watu kama alivyonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal insana khuliqa halua idha massahu alkhairu, idha massahu mwanzo, idha massahu alkhairu, idha massahu sharru. La, ya pili ni jamani, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru wa idha massahu alkhairu manua. Ona, kuna watu namna hiyo, akipata hamkumbuki mtu, akikosa hubabaika. Na wengine na wao wakipata toka kwenye mipaka, ndo siku hiyo kutanunuliwa marungi, siku hiyo kutanunuliwa bangi, siku hiyo kutanunuliwa mpaka na pombe, nini zimeingia. Akikosa utamwona ushie tasbihi. Ukipata toa sadaka basi. Akipata hamkumbuki Mungu. Poleni. Nimependa tu kupiga mfano, siyasema ni makosa ni nini, lakini naelezea namna gani twataka tuzimiliki zile awatif, yani zile feelings ambazo kwamba Mungu ameziweka. Mtu akipata matatizo kuna feelings fulani za mjia, na akipata furaha kuna feelings za furaha. Sasa wewe hulaumiwi kwa zile feelings utakazopata, walamiwa na zile reacts zitakazokuja na ile feeling yenyewe. Sio wewe upata furaha basi ni kuna watu wamevaa nguo za wanawake ati usherekea wameshinda. La haula wala quwwata. Sasa we furahi, lakini ile furaha isikutoe kwenye mipaka. We huzunika, lakini ile huzuni sio ajabu. Kwenda wewe ni hata mimi mwenyewe nina stress zangu. Sasa hizo ni stress zako, hazinihusu mimi. Matatizo yako hayanihusu mimi. Sasa sisi tumewekewa hizi vitu viwili hivi, feelings za furaha na feelings za maudhiko, lakini tukatakiwa tu control katika hivi vitu viwili. Mathalan, utaona mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa mapenzi ya kupenda kula. Huko mwanadamu hapendi kula, sio kula kula tu kula. Huko mwanadamu na mimi ajabu, sipendi kabisa kula. Sasa Mwenyezi Mungu amekuwekea wewe feelings za kupenda kula, lakini akakwambia jikontroli, haifai uroho, usiwe roho katika kula. Umeona? Lakini huwezi kumwambia mtu wewe na wewe penda kula. Si makosa kupenda kula. Makosa ni kuwa ni mroho. Wajua maana mroho? Yeye penda kula tu hata kama hakualikwa mahala huko ndani. Hiyo haitakiwi. Kadhalika hakuna asopenda kuyua. Ya ukamwita mtu ya hala, no nikupe, kuna habari umeisikia, atataka. Hakuna asopenda kuyua. Kila usoliua wewe ukitaka kujulishwa wafanya nini? Utakataa bwana, kuna habari nitakukupa. Lakini umeambiwa hii ni tabia Mwenyezi Mungu ametujalia, lakini amekwambia usitake kuyajua yasokuhusu. Penda kujua yanayokuhusu, yasokuhusu. Umeona, Mungu ametujalia tupenda kujua, lakini akatuambia hey, hapa katika kupenda kujua mimi sasa hapa ndo nitawekea kanuni. Penda kujua, si makosa kujua, na ndio kaambiwa hakuna kosa ya kusoma, lakini kuna kosa kutumia kile ulichokisoma. Mimi leo kuna watu lao wakaniona mmebeba Biblia, tena ustadhi ameenda kuwa kafiri, ameenda kuwa Mkristo. La, Kwani mimi makosa kusoma hata kitabu chochote mnaona mimi ubeba? Usinilaumu kukibeba kile kitabu. Angalia mimi ikiwa nitatumia yale yaliyomo. Mathalan, nimebeba kitabu kimeandikwa umuhimu wa kusengenya. Sawa? Kuna mtu atakubaliana na wewe kwamba kuna umuhimu usengenye? Lakini mimi nimekibeba kile kitabu, usinilaumu kwa kuwa kitabu gani hicho somacho? Kosa sikukisoma, kosa ni kukitumia. Tuko mko na mimi jamanini? Kwa hiyo asemaje hii aya, wabiyadhat ainahu min alhuzni fahuwa kadhim, yeye ay an akhadha an-nuzua ala qad ay kadhimun ma'khudhatun min kadhamati alqirba ay ahkamna ghalqa. Yani zamani kulikuwa kuna zitu za kutiliwa mai huitwa ziriba. Na ukisikia ile kiriba koji goji kirba, kirba ni kile, ni ile nyato ya ngamia, nyato mayua kiwele, ile sehemu ya maziwa ile Waarabu au wafugaji, ule ngamia akitunwa ile hufanywa hutiliwa mai, hukaushwa ile vizuri, wakawatilia maji, na ina tabia maji yake huwa baridi saa zote, huwekwa mahala ambapo kuna haipigwi na jua, hasa kwenye dirisha dirisha na mai. Sasa ile kitu ile maji hufungwa, basi huwa imefura, manake imejazwa maji tele. Sasa na huna Nabii Allah Yakubu babake Yusuf alipoambiwa na Binyamini amepotea, ye mwenyewe kitambo ndani ya moyo wake una huzuni za nani? Za Yusuf. Yaani kama sisi Waswahili unena ni dendre na limeingia na nini? Mtoki. Dendre, mwaliwa dendre, gula kizungu, lile gunene lile. Alafu kuna ukiwa na kidonda mguuni hapa karibu ya sehemu za nyele za manena huku hufura kitu hapa. Sasa ule huitwa mtoki. Sasa lile yenyewe ndende naona na mtoki, kwa matatizo mangapi? Mawili. Sasa yeye ana huzuni za mwanawe Yusuf. Yula huzuni hizo akakwambia bwana, wajua habari iliyoko na Binyamini naye ameshikwa. La ilaha illallah. Matatizo yamekuwa mangapi? Mawili. Yaani wewe kitambo na kidonda, kisha mtu aje kukanyaga pale pale juu ya kile kidonda. Sema wabiyadhat ainahu min alhuzni fahuwa kadhim. Insha Allah taala kesho tuangalie maneno gani atakayokuyanena. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna swala tutaweka kesho insha Allah.